What is self discipline? Msikilize sasa kwa makini. Najua level yenu wote mnasikia Kiingereza, na kama hujui Kiingereza vizuri ndio wakati wako wa kujifunza, na mnasikia Kiswahili. Kama hujui Kiswahili napo ni wakati wa kujifunza. Haleluya. Self discipline, kwa wale wa Kiingereza sana anza nao. Self discipline is the ability to control yourself and make yourself work hard or behave in a particular way without needing anyone else to lead you. Self-discipline is the ability to control yourself and make yourself work hard or behave in a particular way without needing anyone else to lead you. Nidhamu binafsi ni uwezo, uwe na uwezo wewe wa kujidhibiti na kujilazimisha kufanya kazi kwa bidii au kujiendesha kwa njia fulani bila kuhitaji mtu mwingine kukuongoza. Haleluya! Nidhamu binafsi ni tofauti na nidhamu. Yaani neno likisha kuwa discipline. Shuleni kwenu kuna mwalimu wa nidhamu, si ndio? Yule mwalimu wa nidhamu kazi yake ni kukuhakikishia wewe unafanya zile norms and rules za pale shuleni, kuzifuata na kuziheshimu. Mzazi nyumbani naye anakufundisha nidhamu. Ndio maana anakucontrol, saa ingine anakukemea, anakuambia njoo hapa, rudi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ile ni nidhamu. Na ndio maana hata nilivyoingia hapa ndani mmenisalimia kwa sababu mna nidhamu. Mnaweza mkampisha mtu kiti kwa sababu una nidhamu. Unaweza ukasalimia au ukafanya kitu chochote kulingana na nidhamu au na yule anayekusimamia kwenye nidhamu ya shule. Wengine hapa wanaamka shule kwa sababu ya mwalimu wa zamu ni mkali, ndio unawahi kuamka, unawahi shuleni. Lakini mwenye nidhamu binafsi, sema nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni tofauti na ile. Kuna wengine hapa hata kuja kanisani hapa wamekuwa na nidhamu, wamewaheshimu wazazi wao, ndio maana yuko hapa. Lakini mwenye nidhamu binafsi hahitaji mtu kumuongoza. Haleluya! Yeye anakuwa na utaratibu wake, ameshaelekezwa, anajua leo ni Jumapili, natakiwa niwahi kanisani, nije kanisani. Anajiongoza yeye mwenyewe, anaamka. Hata kama wazazi wako hawaji kanisani, unawaaga, unawaambia mimi naenda zangu kanisani, mimi nafanya hivi. Homework, huna haja ya mzazi kukuambia kwamba fanya homework. Huna haja ya mtu mwingine kukulead. Sijui fua nguo zako, nyosha nguo zako. Mtu mwenye nidhamu binafsi anajiongoza mwenyewe na anakuwa mchapakazi mwenye bidii. Yaani hakuna kitu kinachomwacha nyuma. Haleluya. Umeshajua ABC, yani kwa umri wenu huu mmeshajua ni nini kinachotakiwa nyumbani. Pale nyumbani kwako unajua ratiba za pale kwenu. Kanisani unajua ni nini kinachotakiwa. Shuleni kwenu unajua rules za pale shuleni zote sasa hivi unazijua. Iwe ni primary, iwe ni secondary. Kwa hiyo sasa kama mtoto mwenye nidhamu binafsi hasubiri mwalimu wa zamu, hasubiri mwalimu wa darasa, hasubiri class monitor aje amwambie nyamaza darasani. Yeye akiingia, mtoto mwenye nidhamu binafsi akiingia darasani anajua, anakaa kimya, anafanya, anajisomea vitabu vyake, kama ana homework hajamaliza anamalizia, saa ya break anaenda break, saa ya kula anaenda kula, saa ya kurudi darasani. Yani nobody else will lead you. Hiyo ndio nidhamu binafsi ambayo naiongelea hapa. Haleluya. Ni nguvu ya kudhibiti mawazo, hisia au tabia mbele ya vishawishi ili kufikia lengo lako. Haijalishi mtoto mwenye nidhamu binafsi, haijalishi kuna mazingira gani, vishawishi gani viko mbele yako. Nyumbani leo ni Jumapili, unatakiwa uamke, lakini nyumba nzima wamelala. Vile sasa ni vishawishi na mitihani ambayo inakufanya wewe na mimi, baba amelala, mama amelala, ndugu zangu amelala, hawaendi kanisani na mimi siendi kanisani. Hapana. Sasa hata kukiwa kwenye vishawishi kama hivyo, wewe mwenye nidhamu binafsi havikusababishi ushindwe kufanya yale malengo yako. Darasani wenzao wanapiga makelele, mwalimu hayuko darasani. Mwenye nidhamu binafsi Ule ushawishi wa wengine kufanya mambo mengine haukutoi kwenye line, kwa sababu wewe una nidhamu binafsi regardless of what is going on. Wengine wanapiga makelele, wengine wanafanya hivi, lakini wewe darasani unajua mimi darasani nimekuja kusoma. Saa mwalimu hayupo darasani ni wakati wangu wa kujifunza na kusoma zaidi. Nikae kimya. Saa ya kucheza mpira nitaenda kucheza. Saa ya break time nitaenda kucheza. Saa ya hivi nitafanya hivi. Bila kusubiri mtu mwingine kukufuata. Hiyo ndio nidhamu binafsi. Iwe ni vishawishi vya namna gani, havikutoi kwenye ni uwezo wa kufanya kila unachopaswa kufanya hata kama huna hamasa ya kukifanya. Yaani kuna sometimes unakuwa, nimewacha wale wa Kiingereza, the power to manage thought, emotion or behavior in the face of temptation to achieve a specific goal. Iwe kama kuna temptation ya namna gani inayokukabili, wewe mwenye nidhamu binafsi hautajali yale mazingira, yatakufanya ukae kwenye ile nidhamu na ya kile kitu unachopaswa kufanya. Ni self control pia, willpower, restraint, persistence and determination, deciding definitely and firmly. Able to do things you have to do even if you don't feel to do it. Mwenye nidhamu binafsi ni ule uwezo pia wa kufanya kile kitu ambacho unachopaswa kufanya hata kama hutaki kukifanya. Sometimes hutaki kuamka, lakini saa ya kuamka imefika. Kwa hiyo mwenye nidhamu binafsi hata kama hataki kuamka kitandani sasa hivi, kwa sababu tena sasa hivi ni wakati wa likizo. Wakati wa shule mlikuwa mnaamka saa 11, wengine saa 10, wengine sijui saa ngapi. Lakini sasa hivi kwa vile uko likizo, unaweza ukasema kwamba siendi shule, acha nilale. Mwenye nidhamu binafsi hizo distraction hizo hazipo. Yaani kama muda wake wa kuamka ni saa 11 alfajiri, iwe anaenda shule iwe haendi, muda wake wa kuamka ule ule, kwa sababu hatuamki tu kwa sababu tunatakiwa tuende shule. Tunaamka kwa sababu kuna vitu vingine vya kufanya. Leo siendi shule, lakini kuna room yako unaweza ukaipanga, unaweza ukasaidia activities pale nyumbani, unaweza ukajisomea, unaweza ukaamka tu ukasema kwamba kwa sababu kutokwenda shule sio kwamba tumeacha kusoma eti. Unaweza ukaamka saa 11 ukafanya vile unavyotakiwa kufanya vya kawaida, kama wale wa day wanaamka, labda unapiga mswaki, unaoga, then unaenda shule. Sasa hivi uendi shule, unaamka, unapiga mswaki, unaoga, then unaamua kufanya kitu. Badala ya kwenda shule, unaingia labda room, unajisomea au una assist activities za pale nyumbani. Wengine wanaotakiwa kufanya kila kitu, no, a big no. Kwa sababu wengine mtajifanya walemavu wa unapokuwa hufanyi kitu unalemaa, kwa sababu nidhamu developed kwenye brain. Haleluya! Kama kitu hukifanyi, kama kitu hukipendi, hakiwi develop na nidhamu binafsi. Yaani yeye amejaliwa tu, ni wachache sana, ni wawili au nidhamu binafsi ambaye anaweza akajifanyia vitu bila mtu mwingine kumfuata, au akajikuta tu anakopu na mazingira, akienda mazingira haya anakopu, akienda na mazingira haya anakopu. Lakini nidhamu binafsi, kitu ambacho kinakuwa developed kwenye brain, ubongo wa mbele huu ndo una develop vile vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa mfano, na yanakuwa maisha yako. Kama havijawa developed kwenye brain yako, basi ujue huwezi kuwa na hiyo nidhamu binafsi. Kwa mfano, ujue kwamba vinakuwa developed kwenye brain. Kwa mfano, wale wanaoamka saa 11 alfajiri, ikifika tu saa 11 alfajiri lazima unaamka, utashtuka, then utaamua kutokutoka kitandani, afu usingizi utakupata tena.
Lakini saa 11 lazima ushtuke. Na wangapi inawatokea hivyo? Ule muda wake wa kuamka ukifika lazima anashtuka anaamka. Alafu sasa kama asipotoka kitandani anarudia tena kwenye usingizi. Wangapi wamesha experience hiyo? Umeona eh? Kwa hiyo nidhamu binafsi inakuwa developed kwenye nini? Kwenye brain. Kwa hiyo kitu unachokifanya siku kwa siku, ukiamua kuwa wenye nidhamu binafsi, ukiamua kufanya siku kwa siku, inakuwa developed kwenye brain yako na yanakuwa maisha yako na haikupi shida tena. Ndio maana mtu ambaye hana nidhamu binafsi anapobadilishiwa mazingira, au wewe umeshakuwa na nidhamu binafsi, wewe nyumbani kwenu ni yule umeishi na wazazi ambao wamekudevelop kwa karakta fulani hivi, unaamshwa, unadeki, unaosha vyombo. Kuna watu ambao wamekuwa developed vizuri tu, nyumbani kwao ni wanafanya majukumu, wazazi wao wamewapangia majukumu. Anapohama anaenda labda kwa mjomba, anakuta yale mazingira hayapo. Kwa sababu imeshakuwa developed hapa, atatamani kuamka kuosha vyombo. Shangazi atamwambia hamna, usioshe, ataosha huyo dada. Atashika dekio, atataka kudeki, atamwambia hapana, usideki. Sasa ukiendelea kukaa kwa yule shangazi, hivi vitu vinaanza kufutika kwenye brain. Vinaanza kufutika. Utakapokuja kurudi kule kwenye yale mazingira, utakuwa umeshabadilika. Ndio maana unasema, utasikia kauli zinasema toka huyu aende mahali fulani amebadilika. Mlishawahi kusikia mazingira hayo? Huyu mtoto toka amefanya hivi amebadilika, toka ameenda shule amebadilika. Kwa sababu ukienda boarding school hakuna kudeki, labda hakuna kuosha vyombo, hakuna kujifulia kwa kila siku, hakuna zile activity. Kwa hiyo unakuwa boarding school, brain yako inabadilika sasa, inasema kwamba hapa sipo mahali ambapo sipo, inaanza kufuta lile faili. Ukirudi nyumbani likizo, unaishi yale maisha ya boarding school. Mzazi anaanza kulalamika, yaani wewe toka umeenda shule, sijui toka umefanya nini, toka umefanya nini, hauko, amebadilika, una kiburi, unafanya nini? Sio kiburi, sometimes tunawalaumu watoto bure, ni kwamba brain yako imefuta lile faili ikaweka faili lingine la mazingira ya kule ulikokuwa. Lakini mwenye nidhamu binafsi haifuti. Huyu anayefuta faili lake la mwanzoni la nidhamu binafsi, mmenielewa eh? Mwenye nidhamu binafsi halifutiki, linakuwa linaendelea kwa sababu ni kitu tayari umeshakishape ukasema mimi, jitaje jina lako, mimi nimeamua kuwa hivi. Wewe muda wako wa kuomba kila siku ni saa ngapi? Mmeona si tulivyo eh? Kwa hiyo usipokuwa na nidhamu yako binafsi utabaki behind. Wale wamekuwa developed tokea wakiwa wadogo. Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa. Kwa hiyo ukimlea mtoto katika njia impasayo hataiacha. Hiyo ni science na ni Biblia. Science inakwambia ukiwa developed kwenye brain yako hutobadilika, ndio unakuwa na hii self discipline, hautobadilika. Ndio maana kuna makabila unawa-identify kwa character, au hata kama sio kabila lako unasikia huyu ni Mchaga huyu, hizi tabia zake hizi ni za Kichaga. Kwa nini? Kuna tabia ambazo zimekuwa developed kwa makabila ambayo hata kumdefine mtu hata asipokuambia unaweza kusema huyu ni Mhaya, huyu anajibu huyu, anavyojibujibu huyu ni Mhaya, huyu hapa majibu yake huyu ni Mzaramu, huyu hapa ni nini. Kwa hiyo ni nini kinachokufanya unakuwa identified kwa ni character ambazo umekuwa developed kwenye nini? Kwenye brain. Kwa hiyo wale waliokulia Kijijini. Kwa mfano mimi niko hata sauti yangu mtu anazidi kujua huyu ni Mchaga huyu, kwa sababu nilikulia kule kijijini kwa Wachaga na nikawa na tabia za Kichaga, lafudhi ya Kichaga, umeelewa eh? Na aliyekulia kwenye kabila lake, nyie mna bahati mmekulia kwenye makabila tofauti. Kuwa identified hapa ni ngumu, kwa sababu labda jirani yako wewe upande wa kushoto ni Mchaga, upande wa kulia ni Mhaya, upande wa nyuma ni Mzaramo, mbele yuko Mhehe, sijui kushoto kule darasani makabila mmechanganyika. Kwa hiyo sometimes kuwa identified ni ngumu. Ndio maana hata Kiswahili chenu nyie lafudhi yenu inaweza ikawa the same, japokuwa mmetoka makabila tofauti tofauti. Lakini sisi tuliokuwa tunatoka vijiji tofauti tukakutana sekondari. Kwa mfano mimi nilitoka Moshi nikaenda kusoma Mwanza sekondari. Nilifaulu, wakati ule tulikuwa tunafaulu tunapangwa sehemu za mbali. Kwa hiyo nilisoma Moshi nikafaulu, nikapelekwa Mwanza. Kule Mwanza tukakutana na Wasukuma, wanaongea lafudhi ya Kisukuma, Kihaya, Kichaga. Kwa hiyo ukienda tu hata ofisini kwa mwalimu, mwalimu nataka risiti yangu, anajua huyu ni Mchaga. Akiingia Msukuma anajua. Akiingia sijui nani anajua. Kulikana na kwamba kimekuwa developed kwenye brain. Mmeelewa sasa? Hivi hapa mna timekeeper. Huko anaomba tusije tukapitiliza, maana hili somo litaendelea. Ndio anatoa sadaka. Okay. Kwa hiyo mmeelewa ni nini nidhamu binafsi? Haleluya. Kwa hiyo nidhamu binafsi inakuhitaji wewe vile vitu ambavyo unapenda wewe uwe unavifanya kila siku. Kila siku ili viwe kuwa developed hapa. Kama kuwa na muda wako wa kuomba specific, unajiwekea schedule yako kwamba labda nitakuwa ninaomba kila siku saa 11 kamili asubuhi, ni muda wangu wa sala, labda na saa 7 mchana. Yaani unajiwekea ratiba yako wewe mwenyewe na uwe unaifuata kila siku, yenyewe itakuwa tabia yako. Ninamalizia kwa kusema, kwa kuambia mihimili ya nidhamu binafsi, pillars of self discipline. Tukishamaliza hivyo tutakuwa tumemaliza. Mihimili ya nidhamu binafsi ni kukubali. Kwanza ukubali hiki kitu nataka kukifanya. Usipokubali kudevelop hiyo self discipline hutaweza kufanya hivyo. Na hili neno ni tunasimamia Isaya 1 mstari wa 19 ambao unasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwanza ukubali. Self discipline inataka ukubali, ukubaliane na hiyo. Cha pili, uwezo wa kujizuia, self control. Muhimili mwingine wa self discipline au nidhamu binafsi ni uwezo wa kujizuia, self control. Uwe na control ya kila kitu. Ina maana hata kama kuna temptation uwe na control, useme nafanya hivi. Alafu uwe na bidii ya kufanya kazi. Mtu mvivu hawezi kudevelop self discipline kwa sababu utajipangia, mimi nikiamka nitaomba saa 11:30, nikimaliza nitajisomea. Leo utafanya, kesho usiamke. Nafsi yako inakwambia usiamke. Kwa hiyo kama huna kwenye temptation gani za usingizi, za kulala, za mazingira, lakini uwe na bidii. Jiambie nafsi yako uwe na bidii. Alafu uthabiti, persistence. Kile kitu kiwe thabiti, yani wewe unakifanya kila siku, persistence. Yani usifanye leo, kesho ukaacha, kesho ukarudia, hapana. Ukishaamua kupanga ratiba zako au ustaarabu wako, ufanye kila siku, yani yawe ni maisha yako mpaka utakapokuwa mzee. Haleluya.
Persistent tunasoma kwenye Waamuzi 5 mstari wa 21b. Mtaenda kusoma nyumbani. Na Wakorinto wa pili mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 8. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 8. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Hiyo ni Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Yaani hata kama unasongwa kiasi gani, hata kama una distractions zinakufanya utoke kwenye line, hapana. Usikate tamaa. Unajipa nguvu ya kusonga mbele. Na kwenye Waamuzi 5 mstari wa 21b. Waamuzi 5 mstari wa 21. Andikeni mwende mkasome nyumbani na mjifunze. Jumapili ijayo tutaendelea Mungu akijalia. E roho yangu, kile kipande cha B, ule mstari unaanzia na mto, hapana. Wewe nenda mpaka utakuta nukta, alafu utaanzia B yake. Inasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Haleluya. Kwa hiyo kila siku unamwona mtu huyu anayeongea anamwambia nani? Huo mstari unapousoma, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu, huyu mtu anamwambia nani? Be? Anamwambia nani? Eh? Be? Roho yake. Yaani haongei na mtu. Mimi si tumesema nidhamu binafsi ni bila kuongozwa na mtu mwingine. Unajiongoza kama huyu alikuwa anaongea na nani? Na roho yake. Kwenye nidhamu binafsi unatakiwa uongee na roho yako. Talk to yourself. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Unapoona kuna kitu unataka kurudi nyuma, unajiambia wewe mwenyewe endelea mbele, usikate. Amka, fanya hivi, sali. Saa ingine unaona uvivu, hutaki kusali, unaambia roho yangu endelea mbele kwa nguvu, amka ukasali kama ulivyojiwekea mipango yako. Amka usome vitabu vya darasani. Amka ufue nguo zako. Amka ukamsaidie mama. E roho yangu amka. Unaona nyumba ni chafu, fanya. Yaani roho, uwe na tabia ya kuongea na roho yako wewe mwenyewe. Haleluya. Na nafsi yako. Kuna mwenye swali mpaka hapo? Swali moja jamani, ibada inatoka huko, wazazi wenu watawaacha. Na nyie hamjui nyumbani. Kuna mwenye swali? Haya, nidhamu binafsi ni nini?
Jamani, mwalimu anauliza nidhamu binafsi ni nini? Tumeisikia wote na tumejifunza. Ehe. Mmoja ili tumalizie. Mwalimu aone kama tumeelewa kweli.
Yaani hili darasa linanikatisha tamaa jamani.
Utasema kwa ufupi alafu utampa nanasi tutamaliza.
Ni uwezo wa kufanya kile unachopaswa kufanya bila kuwa na msukumo kutoka kwa mtu mwingine.
Exactly. Hebu tumpigie makofi. Kwa hiyo kwa leo tulishike hizo na lile pillars za self discipline ambao ni acceptance, willpower, hard work, persistence. Haleluya. Somo litaendelea siku nyingine sababu ya muda. Tusimame tuombe.
Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, mfalme wa ajabu, ambao umetupa ewe mfalme wa ajabu, kama wazazi tuwalee, tuwatunze na tusidaiwe chochote juu yao. Mungu, leo tumejifunza juu ya nidhamu binafsi. Mungu, tunakuomba uweze kuendelea uwezo wa kufanya yale tunaopaswa kufanywa bila kusukumwa wala bila kuchoka, kuwa na bidii na uendelevu, mfalme wa ajabu. Asante kwa kuwa Baba utawajengea msingi huo na watafaidika katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.